Mradi wa KUZA Kilimo Zanzibar uliofadhiliwa na EU ni mradi wa kipindi cha miaka 4 unaosimamiwa na TRIAS kwa kushirikiana na TAHA pamoja na AHA. Lengo la mradi ni kuongeza ajira kwa wakulima, kuongeza kipato pamoja na kuhakikisha kuna usalama wa chakula kwa Zanzibar. Pia mradi unalenga zaidi wanawake pamoja na vijana, ambapo umepanga kuwashirikisha moja kwa moja wanawake kwa asilimia 60 pamoja na wanaume asilimia 40.
Malengo yetu ni kufikia watu 10,100 ambao asilimia 60 ni wanawake na 40 ni wanaume. Tunaangalia makundi manne ya vyakula kwenye huu mradi. Tuna common crops, for example tungule, pilipili boga, matikiti maji, ndizi. Alafu kuna mazao mapya ambayo sio kwamba hayazalishwi lakini sio common sana.
Mradi umeendesha mafunzo ya siku 4 yanayohusu usalama wa chakula na viwango kwa wafanyakazi wa shirika la viwango Zanzibar ZBS. Lengo kubwa ni kuboresha utendaji kazi wa shirika la ZBS katika kuhakikisha bidhaa zinazoingizwa kutoka nje ya Zanzibar na kuzalishwa kutoka Zanzibar zinakidhi na kuzingatia usalama wa chakula katika eneo la matunda na mboga mboga.
Ukipata tu certificate ile unapeleka TBS, wanakuongea muhuri kama tumekiona na tumekiridhia, kachukue mzigo wako bandarini.
Kwa tusiishie tu hapa baada ya mafunzo ikawa ndo tumemaliza, lakini tuwe tujipange tena kuandaa program kama tulivyoelezwa na support zipo, kuwapa wale wahusika na kuweza kuelewa, kwa sababu kama tunapojua mafunzo haya yanahusiana na HACCP yana umuhimu wake mkubwa sana. Kwa pia hapa ni waombi kama wataalamu, make tuzingatie, tuone kuna umuhimu gani katika mafunzo haya. Mafunzo haya manake tayari tunaimarisha kama tulivyopata mafunzo haya, tulivyopata brief kwamba inaimarisha haswa ule ubora wa bidhaa yenyewe. Na hii inazungumza tangu mkulima vipi anatakiwa alime mpaka mwisho ile product ya mwisho inatakiwa iwe vipi. Kwa kuna umuhimu mkubwa kuimarisha bidhaa zetu zikiwa na ubora, lakini pamoja na afya za jamii.
Nao washiriki wanatueleza namna gani wamepokea mafunzo hayo.
Tumeweza kujifunza jinsi ya kukitunza chakula, bidhaa zote ambazo zinazalishwa nchini na zile ambazo zinaingia, kuangalia kwa ujumla usalama wa mlaji, mtumiaji na ambaye anayezalisha chakula. Kubwa zaidi tutarajie juhudi kubwa ambayo tutaichukua sisi wafanyakazi ambao tumepewa mafunzo haya kuyaendeleza na kuyasambaza kwa wadau wengine ambao wanahusiana na chakula na bidhaa nyingine ambazo zikiwemo matunda na mboga mboga na bidhaa nyingine za chakula.
Tumejifunza mengi, vile vile tumepata kujua mtiririko mzima wa HACCP ambao unahakikisha ule usalama wa chakula tangia kipo shambani mpaka kinafikia mlaji mezani.
Tumekuwa na ongezeko la magonjwa mbalimbali yanayotokana na sumu za vyakula hasa kwenye eneo la matunda na mboga mboga na matumizi yasiyokuwa sahihi ya viuatilifu na kemikali zingine ambazo zinatumika kwenye kilimo. Lakini lengo la mafunzo haya sasa ni kuenda kusaidia matumizi sahihi ya kemikali hizi huko mashambani, lakini pale chakula kinapokuwa kimeshazalishwa shambani, kinapokuwa kwa muuzaji na pia kinapofika kwa mlaji. Kwa hiyo tunatarajia kwa kufanya mafunzo haya tutaboresha eneo la usalama wa chakula na viwango.
Kwa sasa mradi wa KUZA Kilimo Zanzibar unatazamia kufikia shehia 66 ndani ya mikoa mitano kwa Unguja na Pemba.